Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, ni siku nzuri tunakutana tena ndani ya PMTV kuyazungumza leo ya kimichezo, ikiwa ni siku murua, siku ya kisoka zaidi. Tunakuja kuyazungumza kwa pamoja hapa na msemaji wa Geita Gold Samuel Dida. Kwa pamoja tutayazungumzia ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa kandanda, namna gani ambavyo wamejiandaa kumvaa mpinzani wao Simba kesho katika dimba la Azam Complex majira saa 1 kamili. Tunafahamu ni mchezo wa kuzisaka alama tatu kwa wapinzani wote wawili. Je, wao kama Geita wamejipangaje? Wanaingia na muundo gani zaidi katika mchezo wao wa kesho? Samuel hapa atatufungukia kwa uzuri zaidi maandalizi yao, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha kwamba bado nipo na PMBet. Mimi sitaki nipate mazuri peke yangu, nataka nikukumbushe na wewe kuwa mwanafamilia mpya PMBet, lakini tayari wewe ni mwanafamilia, basi endelea kuwekeza zaidi, cheza zaidi ili uweze kujipatia yale mazuri yote yanayomiminika huko ndani ya PMBet, maana gari kale na Toyota IST ipo kwa ajili yako, lakini pesa juu ya pesa nazo zipo kwa ajili yako. Bashiri sasa kupitia Super Sport kwa kuingia moja kwa moja pmbet.co.tz. Nipo na Samuel Dida kama nilivyoweza kukujuza hapa, meneja wa idara ya habari ama ni msemaji wa Geita Gold. Nataka nijuze hapa. Kwa poa lakini.
Mimi niko sawa, vipi mambo?
Shwari.
Uko vizuri?
Habari za nyumbani?
Poa. Wanageita wako salama.
Wanasemaje wana Geita?
Tunashukuru Mungu.
Mambo yanaenda lakini.
Tuko sawa.
Karibuni da.
Sio mji mgeni tena.
Sio mji mgeni.
Tushazoea.
Mmezoea. Chache tu lakini sisi ndio wenyeji bwana, tunawakaribisha kwa uzuri.
Au tofauti wa hapa na kule kwetu ni vurugu tu. Huko kuna vurugu nyingi.
Vurugu. Nyingi sana.
Sasa sisi Wasukuma wenzangu kwa hawajazoea vurugu.
Wanasema Dar es Salaam jiji lenye amani, lenye usalama wa kutosha. Wewe umejihakikishia hilo?
Tuko salama. Toka timu imefika mpaka leo tuko salama, kuna rapsha, vingine ukivitengeneza vitakuwa vya kwako.
Kwako mwenyewe.
Ehe, kwa sababu bahati mbaya unaweza ukashindwa huu mji na una vurugu nyingi. Ila vingine viko sawa, timu iko vizuri, hakuna rapsha yoyote ambayo tumepata mpaka sasa, kwa hiyo tunaamini hata wachezaji wapo katika wakati mzuri pia.
Sawa, tunazungumzia mchezo wenu wa ligi ya kandanda siku ya kesho dhidi ya Simba. Tunaona maandalizi yamekuwa makali, tumemsikia mwalimu wa upande wa Simba, yeye amesema ni mchezo ambao wanauhitaji kweli kweli wa alama tatu. Wanaamini nyinyi ni timu bora, lakini anaamini alama tatu pia atazichukua kutoka kwenu.
Ya, unajua kuna tofauti kwa namna ambavyo mwenendo ulivyo wa ligi, lakini pia namna ambavyo tunakwenda kucheza mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Utofauti unakuja sehemu moja, ni pale ambapo wao wanataka kutufanya daraja la kufikia matunda yao ya kwenda nafasi wanaofikiria wao.
Malengo yao. Nafasi ya pili wanaiwania.
Aha, wakati sisi pia tunataka tuondoke huku tuliko ambako sio salama, sio sehemu yetu sisi kama Geita Gold. Nadhani kwa upepo tuliopigwa, basi atakuwa anajua sana. Sababu kiukweli Geita Gold, nafasi tuliopo na namna tulivyo hatustahili kuwa hapo. Kwa hiyo tunajitahidi mchezo wa kesho ni mchezo ambao unatengeneza taswira tofauti. Bado tunayo nafasi ya kuendelea kusalia, bado tunayo nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu nakwenda kucheza na timu ambayo sio mara moja wala mara mbili tumekutana nayo. Kwa hiyo kitakachobakia ni mfumo salama na mfumo mzuri wa namna gani tunaingia kwenye approach ya mechi ya kesho.
Kesho. Samuel, tunaona mna alama 25 mpaka sasa hivi mkiwa mna michezo 27 mkononi, mmebakisha michezo mitatu tu kwa ajili ya kutamatisha ligi. Lakini mnaenda kukutana na mpinzani ambao yeye akiwa na alama 60 akiwa nafasi ya pili, nyinyi ni nafasi ya 15. Pengine ni mchezo wa aina gani mnauhitaji? Na kama ulivyoweza kuniambia, mpo katika nafasi ambayo si salama kwa upande wenu Geita Gold.
Of course tunaingia kama timu ya pili, chaguo la pili kwenye mechi ya kesho, kwa maana ya ukitazama kwenye pepa, lakini pia hata kwa namna ambavyo mwenendo wa timu ulivyo, sisi na wao kuna tofauti mkubwa kwa maana ya level ya kiushindani, kwa sababu wao tayari wameshinda michezo mingi. Lakini tunachokitazama pia kwa upande mwingine ni kuona namna gani tutabadilisha mtazamo wa kwenda kufanya matokeo kuwa mepesi zaidi kwa upande wetu, tofauti na wao wanavyofikiria. Kwa hiyo kwetu sisi haiwezi kuwa mchezo mwepesi kama wanavyofikiria wao. Tunakwenda kuufanya mchezo kuwa mgumu, na si kwa sababu Simba hawezi kufungika. Simba huyu wa sasa hivi ni kawaida kidogo, Hatutishi sana.
Simba huyu wa sasa hivi hatishi sana.
Kawaida.
Kapoteza makali ama?
Sio yule unaweza kubato naye afu akakutisha sana. Ni kawaida, ni tofauti kidogo. Tumekutana naye last match tulicheza Kirumba, wanapata goli dakika 84. Nakumbuka tulikuwa tuko nyumbani.
Ilikuwa nyumbani.
Bonge ya mechi ilipigwa pale. Sasa wanajua haijawahi kuwa mchezo mwepesi Geita Gold na Simba. Nakumbuka idadi ya kubwa ya waliwahi kutufunga goli 3 Taifa, lakini michezo mingine tukikutana nayo inakuwa ni michezo migumu. Sasa kuna vitu viwili nilizungumza na Dennis Kitambi, kocha mkuu.
Ndio. Kocha huyu wa Geita.
Chemba, nikamuuliza, mzee, mechi ya kesho kwa namna unavyotazama wewe kiufundi sasa, kiutaalam, unadhani tunaweza kwenda kufanya jambo mbele ya Simba?
Kiutaalam zaidi.
Akaniambia nimejaribu kuwatazama Simba katika michezo yao zaidi ya 4 mpaka 5.
Michezo ya Simba ya mwisho.
Yeye anasema nina kitu nimekigundua, nahisi ninakwenda kutengeneza utofauti kesho.
Ametazama michezo minne zaidi ya Simba na kuna kitu ameking'amua. Iko kitu kinampelekea na kumhakikishia uhakika kuna kitu atakitengeneza kwenye mchezo wa kesho.
Na amefanya mazoezi ya timu kwa siku 3 mfululizo kwa jambo kile kile, kwa issue ile ile ambayo tunakwenda kupata matokeo mbele ya Simba.
Bila kupumzika.
Kwa assignment imekamilika ya mwalimu Dennis Kitambi. Management tunafanya majukumu yetu kuhakikisha timu iko salama, inakwenda kucheza mchezo katika pressure ya kawaida. Mashabiki tulioacha Geita na wengine tuliokuja nao wanaendelea kuamini kwamba bado tupo kwenye nafasi ya kuwapa furaha. Namna pekee ya kufanya hivyo ni sisi kuhakikisha mchezo wa Simba unakuwa mchezo mwepesi kwa upande wetu.
Ndio.
Yeah.
Sawa, ni Dennis Kitambi ni aina ya mwalimu ambao wakiingia katika mchezo yao huwaga wana taswira kujiamini na kujihakikishia kwamba ushindi, na kila mwalimu lazima awe hivyo, ushindi utabaki upande wake. Lakini kwa vile ambao yale aliyozungumza, kuna kitu kama mwenyewe uliungana naye katika hayo madhaifu ya mpinzani wenu mnakutana naye kesho. Umeniambia Simba wa sasa hivi, Simba ambaye amepoteza makali. Pengine niambie makali yapi ambayo unaona aliyopoteza sasa hivi hana kabisa?
Katika michezo mitano aliyocheza Simba ni mchezo mmoja pekee ndio hajaruhusu goli. Kwa hiyo maana yake inatoa tafsiri katika michezo huu mwingine wa juzi waliocheza dhidi
Dodoma Jiji.
ya Dodoma Jiji, ndio mchezo mwingine ambao umeongezeka, kaitengeneza clean sheet. Tafsiri yake sio timu inaweza kukuzuia wewe kutengeneza nafasi ili kupata matokeo. Inaweza kukupa nafasi ya kupata matokeo na kufunga goli inawezekana pia. Kwa hiyo namna pekee ya mwalimu ni kuhakikisha anatengeneza nafasi ya vijana wake kufika kwenye eneo la Simba ili kupata goli, kwa sababu inawezekana. Na kama inawezekana, maana yake kilichobaki ni kutengeneza mipango ya kiufundi yeye mwalimu na kuangalia namna gani vijana wake atawaingiza kwenye approach ya aina gani ili wakapate matokeo, kwa sababu chochote kinawezekana. Na kama itakuwa hivyo, maana yake sisi pia tunakwenda kwa hesabu kali sana sasa hivi. Yaani hatuchezi tu kwa sababu tunacheza na Simba, lakini tunacheza kwa hesabu kali.
Mmebadilika mazima.
Hesabu kali kwa sababu hatuna nafasi hata kidogo ya kumeza mate. Ukimeza mate ukapoteza mchezo mmoja, umeondoka. Kwa hiyo hatuingii katika mchezo wa Simba tukiwa tunakwenda kuhofia chochote. Tunakwenda kucheza mchezo huu tukiwa tayari tunajua tunahitaji alama 3 mbele ya Simba, tutahitaji alama 3 mbele ya Singida, tutahitaji alama 3 mbele ya Azam.
Azam, kwa mchezo mlobakisha.
Ndio michezo tuliyobakisha. Kwa ukiangalia namna ambavyo inakwenda na jedwali lilivyo na nafasi tulionayo, hatuwezi kuingia kinyonge. Tutaingia tukiwa tuko furu mziki, timamu na wenye afya kabisa, na tunaamini hautakuwa mchezo mwepesi.
Kweli eh? Simba ya Mgunda wanasema hivi.
Akabidhiwa rungu, tunamheshimu kwa nafasi yake, lakini haibadilishi kitu. Bado rhythm ya kiushindani inabaki pale pale. Nakwambia football huwa haidanganyi. Yaani namna unavyojiandaa kwenye mwanzo wa msimu, namna unavyowekeza kwenye kupata matokeo ndani ya msimu, ndiyo matunda yake unayokutana nayo ndani ya msimu. Sisi Geita Gold kuwepo hapa katika nafasi hii tuliopo, tumegundua tuko hapa kwa sababu hatukuanza vizuri.
Hatukutengeneza mipango mizuri ya kuanza vizuri, ndio maana sasa hivi tunaadhibiwa na kutokufanya vizuri. Kwa hiyo football haidanganyi. Ubora ama kutokuwa bora kwa klabu ya Simba haitengenezi kwa sababu fulani kaja kwa mechi mbili tatu Simba itakuwa bora. Ubovu wake unaendelea kuwepo mpaka msimu utamalizika, kwa sababu hakuna kitakachobadilika. Football ni kitu cha tofauti kidogo, ni sayansi, ni mathematics. Lazima ujue namna gani ya kucheza calculations zako ili zikae sawa sawa. Hauwezi kupata matokeo kwa kuongopa.
Kwa kuzungumza. Kwa hiyo wale wanaosema Simba ya Mgunda haifungiki kirahisi.
Lazima uongee. Sio rahisi. Amepata Simba Mgunda kashinda mechi ngapi? 2.
Yeah, ameshinda karibia mechi zake, amepoteza mchezo, amesare michezo miwili, lakini iliyobaki pia ameshinda michezo mitatu takriban.
Mitatu haijafika.
Mitatu.
Kweli?
Na huu wa Dodoma, Na ule wa Azam.
Sawa. Azam, eh? Sawa. Achana naye. Yeye anajua mambo yake. Lakini kinachofanyika hapa ni namna ambavyo unaweza kuongeza utulivu na utimamu wa club kwenye uwekezaji wa mapema, kwenye namna utakavyokuwa uko tayari kiushindani. Mabadiliko ya mwalimu, mabadiliko ya wachezaji yanapobadilika kwenye timu, kuna vitu viwili. Kwenye football unapobadilisha mwalimu kuna vitu vichache tu vinaongezeka, wala sio vingi vya kiufundi. Vinavyoongezeka ni psychology. Kwa hiyo uwepo wa kocha fulani akija, wachezaji huwa wanabadilisha psychology mentally. Huenda wala ufundi huwa ni kidogo kwa sababu hajaandaa timu.
Wala sio ufundi.
Namna ya kucheza, namna ya timu inavyo slide, namna ya timu inavyofanya marking zake, namna ya timu inavyocheza ni vitu vinavyoandaliwa kitaalamu na sio kwa siku mbili wala kwa siku tatu. Ndio maana mwalimu mpya anapokuja kwenye timu anatoa nafasi ya kiufundi kidogo, lakini mbinu za kisaikolojia zinakuwa nyingi, kwa sababu wachezaji wengine wanaamini ambao walikuwa wapate nafasi, labda nyota imegeuka, imeangukia, watapata nafasi na watacheza.
Watapata. Ahmed anasema michezo iliyobaki ni michezo ya kwao, kama vile kupimana na kuangalia baadhi ya nyota wao, yupi anafaa, yupi hafai. Inamaanisha kwamba kuna kaburudani fulani Simba michezo iliyobaki wanaichukulia. Pengine na nyinyi mpo ndani, mnamjibuje Ahmed ukiwa wewe ni msemaji mwenzie yule wa Simba, wewe wa Geita?
Sasa hii Simba butua butua burudani napata wapi?
Nini Simba ya?
Butua butua burudani napata wapi?
Simba siku hizi butua butua. Yaani piga mbele twende.
Sikiliza, sikiliza bana. To be honest, nimekuwa kwenye football. Simba hii bana, hapana bana. Hatuwezi kuihofia chochote.
Simba hii Haitishi
Hatuwezi kuihofia chochote. Ile tufunga goli 5 Kirumba
Ndio Simba hii mnayojua nyinyi.
ilikuwa ngumu, ile ilikuwa ngumu. Alafu akata anatufunga goli 5, sisi tulikuwa tuko strong. Nielewe vizuri, tulikuwa tuko strong. Naweza nikakutajia squad hapa ya ile Simba alitufunga sisi, alafu jiulize yeye alipataje hizo goli 5?
Embu tukumbushe, tupe ladha.
Unanielewa? Ukiangalia Makala Kaza, raia wa Burundi, goalkeeper namba 1 golini, Makala Kaza, Kelvin Yondani, George Pascal, samani, George Wawa, Yahaya Mbegu, Kevin Nashon Naftari, Yusuf Kagoma, Dan Lyanga, George Mpole
Pole, ndani filichwa moto sana.
wako kwenye form. Simba ile ilikuwa ukikutana nao unakuwa na asilimia chache za namna unamiliki vipi mpira kutokana na namna walivyokuwa bora, lakini ilitupa wakati mgumu. Baada ya hapo vitu vimebadilika, hatuwezi kuisemea sana, lakini ninachokiamini, Mwalimu Dennis Kitambi amekuta timu katika nyakati ambazo lazima tukubali zinawapa wakati mgumu mashabiki kuelewa nini anakitaka kwa wakati huo. Kwa hiyo unapokwenda kucheza na timu ya namna hii, lazima uwe ni mtu ambaye unafahamu mbinu, lazima uwe ni mtu ambaye unaelewa kwamba kwa wakati huu namna pekee naweza kupata matokeo ni kuhakikisha vijana wangu wanakwenda kumiliki mpira na kucheza mpira.
Kwa Ahmed jibu lake moja kwamba Simba hii ya butua butua asitegemee kwamba furaha anayoitaka.
Sasa of course huwezi kupata burudani kwa namna hiyo. Sijui wao wanafikiriaje. Unajua mashabiki, ukishakuwa shabiki unalewa na sifa na nini, lakini to me wala hawatupi shida sana.
Kuna Fred Michael, bwana huyu wanasema kila mchezo kwake fainali, anafunga vibaya mno kwa kauli za Ahmed Ally.
Sijui anajua, lakini to me hivi Freddy, anyway simsemee sana, lakini of course this season Freddy sisi wakati tunacheza na Simba mchezo wa kwanza hajakuwepo.
Unamjua lakini. Yeah.
Yep, nakumbuka goli alitufunga Papa Jobe.
Pa Omar Jobe.
Papa Jobe nadhani ndo alifunga lile goli. Wakati huo yuko Boko juu, yuko Jobe na Chama. Ndo anapata ile goli moja pale. Freddy hajakuwepo, kwa hiyo nimemtazama, nimemuona, kawaida.
Freddy wa kawaida kumbe.
Kawaida.
Wanasema kila mchezo sasa hivi ana goli lake moja kama Ronaldo.
Kawaida. Sijui itakuwaje, lakini kawaida.
Kwa hiyo katika imani ya kusema kwamba atakuwa ni wachezaji ambao wataifunga Geita,
Of course hatuwezi kuwa undermine, hatuwezi kuwadharau kwa maana ya wao Simba wanapata matokeo, lakini nadhani kwangu mimi ukiniuliza mchezaji ambaye mnaingia kwenye squad na mnapata hofu naye akiwa ndani ya klabu ya Simba, yani anacheza alafu nyinyi mnapata hofu naye kwamba la, huyu bwana muda wote anaweza kutuumiza, au sio? Alikuwa ni Kibu, so kama yupo no pressure.
kuna ile vita ya nafasi ya pili ambapo wapinzani wakubwa ni Simba pamoja na Azam, na karibia michezo yako yote uliyobakisha miwili inawahusisha hawa miamba. Una mchezo wa Simba siku ya kesho, lakini pia una mchezo wa Azam unaofuata mara baada ya kumaliza na Singida. Hii pengine imekaaje kwa upande wako? Kuna alama 6 ambazo zote zinahitajika kwa watu wawili,
Alafu sasa ngoja nikwambie, Geita Gold ndio timu pekee ambayo imebeba mashabiki wa timu hizi mbili. Alafu wote watakuwa mashabiki zetu kwa wakati mmoja.
Simba na Azam.
Mechi ya kesho mashabiki wa Azam wanakuja kwa ajili yetu.
Samuel. Wanashangilia nyinyi mshinde.
Sasa tumfunge Simba.
Okay.
Alafu tukirudi kule nyumbani mashabiki wa Simba wanatupa support, mfungeni Azam.
Mfunge Azam. Kwa mna nguvu hapo mmeipata kutoka kwao.
Alafu bahati mbaya wote tutawafunga.
Wote
Wote watatufunga.
wanasema wenyewe hizi alama 3 ni muhimu kweli kweli ili wajihakikishie pale kusalia.
Azam hana rekodi ya kutufunga zaidi ya mara mbili. Azam sisi tukikutana naye mchezo mmoja pekee ndo kapata matokeo mbele yetu. Simba hatuna mashaka naye. Of course hatujawahi kumfunga, ila sare nyingi na ushindi mara chache kwake. Kwa hiyo tunajua ni mechi ambayo ina bato kubwa. Sasa hivi namna unavyocheza michezo yako, wakati unaicheza michezo yako, wakati unatembea na hesabu zako pia. Kwa sababu namna unavyocheza na wenzako wanavyocheza, wanazidi kukupa wakati mgumu au wanazidi kukupa wakati mwepesi wa kufikia malengo. Na kwa namna ligi ilivyo, inakuwa ngumu sana kuamini kila mchezo unaweza kupata matokeo. Kwa sababu ingekuwa hivyo utofauti ungeonekana. Sasa kama utofauti uonekane kuanzia mtu wa kwanza ambaye ana alama zaidi ya 50 plus, mtu wa nne ana 34 kuja chini, kuanzia mtu wa nne mpaka mtu wa mwisho ambaye ni Mtibwa, utofauti ni point 14. Ukiona hivyo unagundua kuna utofauti mkubwa sana wa namna ya kufanya ligi kuwa yenye ushindani halisi, lakini pia inafanya ugumu wa ligi kuwa ni timu zote zinaonekana kama ziko kwenye mid table. Yaani mkikutana sasa hivi na Simba mnacheza naye, mkikutana na Azam, mkikutana na hizi timu zingine zingine, wote mnajiona mko kwenye kundi moja la kiushindani. Labda wale jamaa zangu wako juu kule
Young Africa. Wale wawezi.
Ano, so hatuwawezi, si ni mabingwa, wameshakuwa mabingwa, tunawaheshimu kwa nafasi yao.
Tayari. Sawa, Samuel, nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Umenipa mtazamo wako kuhusiana na mpinzani wako ambao unakutana naye siku ya kesho Simba, lakini nataka unitajie at least wachezaji watatu wa Simba ambao kidogo unawahofia. Nasema kidogo kutokana umesema Simba ni butua butua, haina ubora wa kusema itakutisha katika mchezo wake wa kesho. At least wachezaji watatu ambao unasema hawa watanisumbua.
Kwa Simba of course, msimu huu hawajawa na zile qualities player sana ambazo ukipata shida unajua hapa tunakwenda kuumia kwa namna yoyote ile. Kidogo unaona bwana mdogo, yule mwingine, bwana mdogo Barua, yule ni yule ana dangerous, ana vihatari hatari.
Barua wa kwanza unaomhofia.
Nafasi mbili anaweza kukuadhibu.
Mwingine.
Bwana mchezaji mgumu na mchezaji ambaye sasa hivi anaweza kuifanya Simba ikawa ngumu au ikawa nyepesi kupata matokeo Ni Kanuti.
Saidio Kanuti.
Ukigundua, na kama mtu wa football ndo unajua roho ya Simba kwa sasa iko kwa Kanuti. Hachezi kama watu wanapomuona anacheza. Yaani yule Simba wanatumia set pieces nyingi, mipira ile iliyokufa mingi ili Kanuti afunge. Na ukiangalia katika magoli matano ambayo Simba wanafunga, basi Kanuti kafunga goli 2 ama kahusika kwenye goli zaidi ya 2. Sio watu wanaotaka kumuona sana akizungumza, ila kwa jicho la kiufundi unajua huyu ndo mchezaji hatari aliyopo ndani ya klabu ya Simba kwa sasa. Freddy hizo dead ball, dead boys wanazokutana nazo ndo anapita nazo pupu pupu pupu, lakini intercept za kawaida zile unamuona katengeneza kaenda ku face goal. Ni hatari kwa sababu ni mzuri kwa sababu anatembea sana kwenye, wanasema wanatembea kwenye uso wa goli. Hatoki kwenye zile position. Striker mzuri, sio wale wa kizamani wale. Ni ma striker wazuri wale wa kizamani.
Sio sasa.
Sasa huwezi kumpa transition kuanzia chini akakupelekea goli. Ni ma striker wa kizamani. Anakaa kwenye zile box. Muda wote aliangalie sura, yani goli, muda wote anaangalia sura ya goli, anapata matokeo.
Ya goli.
Ni mzuri kwa sababu anajua sana kuangalia maeneo. Lakini siakupi watali kama anakutana na watu wanamweka kwenye marking nzuri. Kwa sababu hana namna, yani mguuni kwake sio cha boli. Yani sio cha boli. Unajua vya boli? Ni wale watu ambao mpira ukiwa mguuni kwake huchukui. Yani kuna namna yote ambayo atafanya yeye kuumiliki.
Kwa Fred atishi, tushamalizana naye.
Fred sio cha boli, angekuwa cha boli tungemuogopa, labda muda wote anafanya pa, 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 kaingia kwenye box kafunga. Sasa yeye lazima ukutane naye direct football. Kwetu sisi hatuogopi sana, lakini tunapata wakati mzuri pia wa kuamini kwamba hauwezi kuwa mchezo mwepesi kutokana na namna ambavyo wao wataingia. Commitment yao najua itakuwa kubwa kwa sababu wanataka wapate matokeo mbele yetu ili wasogee, lakini tunaendelea kusema tena na namna ambavyo mashabiki wana sasa hivi wa Geita Gold wana pressure juu, tunataka kuonyesha pia utofauti.
Tutegemee lakini kuiona Geita mmejipanga kusalia katika ligi kuu.
Geita haipambanii kushuka daraja. Geita Gold haitashuka daraja, nikuhakikishie.
Haitashuka licha ya kukaa nafasi mbaya.
Haitashuka daraja. Ya, ni kweli, ila haitashuka daraja. Sisi wenyewe pia tunapambana isishuke daraja kwa sababu kama inashuka daraja Geita Gold inapoteza ajira ya vijana wengi sana, inapoteza rasilimali kubwa sana. Hatukustahili kuwepo hapa kwa sababu moja. Ukitoa vilabu unavyovijua wewe vikubwa vile,
Nyumbani?
hivyo vya nyumbani vikubwa papa papa, viorozeshe mpaka vitatu tu.
Okay, Simba, Yanga na Azam.
Klabu nyingine yenye asset kubwa, yenye mipango ya kiuwekezaji mkubwa, yenye namna na focus kubwa ni Geita Gold. Geita Gold ni klabu ambayo imeingia ndani ya misimu mitatu sasa hivi. Mwezi Disemba, huu ni mwezi wa tano.
Watano.
Mwezi Disemba huenda tuka launch uwanja mpya wa club Magogo Stadium wa kisasa. Mashabiki zaidi wasiozidi 16,000 mpaka 20,000 watakuwa wanaingia kwenye ule uwanja. Geita Gold, klabu ambayo ina asset kubwa, inamiliki usafiri wake wa kisasa G8 milioni 600, gari ya kisasa, tuko sawa sawa.
Wacha. Nyinyi mmejipata.
Club ina uwekezaji mzuri kwa vijana, kwa sababu kwenye club ya Geita Gold ukiangalia kwenye squad moja unakutana na vijana zaidi ya watatu mpaka wanne ambao wamelelewa na Geita Gold yenyewe, sio kuwatoa sehemu nyingine. Lakini klabu ambayo uwekezaji wake umewekeza kwenye misingi na maono makubwa ya kusaidia vijana wengine walio nje ya mfumo wa club kupata ajira. Kwa tunajiona mbali katika misimu mitatu minne ijayo. Kwa ndo maana tunapambana tusidondoke. Na nafasi hiyo tunayo, uwezo huo tunao. Tunaamini hata kama tutacheza sijui hizo playoffs sijui na nini na nini, bado club ya Geita Gold itabaki ndani ya Premier League msimu ujao.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana na niwatakie kheri katika mchezo wenu wa siku ya kesho.
Ya, tunashukuru na mashabiki pia tunawashukuru kwa sababu ya support kubwa ambao wanaendelea kuionyesha. Tukiwa tuko nyumbani, tukiwa tuko ugenini, wanatupigia simu, wanatuombea dua tubaki salama kwenye ligi. Lakini pia Anglo Gold Ashanti, Geita Gold Mine, mdhamini mkuu wa club, naye pia najua kazi kubwa wanaofanya viongozi wa kiserikali pamoja na wajumbe wengine wote wa club. Tunaamini Wanatuombea tufanye vizuri. Kilichobaki ni sisi kutimiza tu malengo yetu. Kesho tunaondoka ama na alama tatu, moja wataitafuta wao. Sisi tunaingia kutafuta alama ya, yani Geita Gold tunaingia kwa Simba kutafuta alama tatu. Hiyo moja Simba ndo wataitafuta kwetu. Baada ya hapo tukirudi nyumbani tutapambana na Singida, Mwanza. Mwanza is our hometown. Hatuna mashaka yoyote. Tunakwenda kumaliza na Azam. Baada ya hapo tarehe 28 tukipiga calculation, Geita Gold utaikuta bado inahitaji kucheza Premier League msimu ujao.
Sawa, tunamaliza hivyo na Samuel Dida, msemaji wa klabu ya kandanda Geita Gold, ambapo kesho wanaingia dimbani kuminyana vikali dhidi ya Simba katika mchezo wa ligi kuu ya NBC 2023 2024. Bwana, haya ni mengi zaidi ambayo tumeyazungumza humu kwa nguvu kubwa kabisa ya PMBet. Lakini nataka nikukumbushe PMTV sisi pia tunapatikana ndani ya app yetu kama PMTV. Kwa kweli ambayo una App Store, lakini Play Store pia unaipata PMTV kama app na kupata taarifa zote ambazo tunaisogeza huko, bila kusahau website kama www.pmtv.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini picha safi kabisa na kusogezea director Vincent mzee wa mingarisho. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.